Tunaendelea katika alqismu thani, kwa maana mgawanyo wa pili. Maana yake neno linapokuwa matumizi yake limetumiwa katika mahala ambapo panashangaza, ili ulipatie maana lazima upate tabu ya kuanza kulichunguza na kulitafiti katika lugha, lipoje hili neno, limekaa kwa utaratibu gani? Kimaarifa kwa watu wa balagha, neno likija katika mfumo wa namna hiyo linaitwa nini? Gharabatul istimal. Sasa katika kutafiti haya kuna a na ba. Kwa maana a ni nini? Ni lile neno ambalo linaweza kufahamika tafsiri yake, lakini baada ya tabu na kuifanyia utafiti ndio nakuja kubaini ala. Namba B ni nini? Miongoni mwa haya maneno yapo ambayo hayatambuliki kabisa, tafsiri upati, utalikuta neno lipo lakini halina tafsiri. Insha Allah darsa yetu ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda, tutakwenda kutazama mgawanyo wa tatu. Hii ndiyo balagha, tuisome bitaaqulin mardiyan, kwa akili iliyokwenda shule. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini yatambulike haya ni matunda kutoka Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika alqismu thani, kwa maana mgawanyo wa pili, na hii ni katika migawanyo ya fasahatul kalima katika kipengele cha gharabatul istimal, maana yake neno linapokuwa matumizi yake limetumiwa katika mahala ambapo panashangaza katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa mgawanyo wa pili katika gharabatul istimal, ma ni neno ambalo yuabu istimalu, Yani yuabu istimaluhu, yani panapata aibu matumizi ya neno hilo. Kwa nini? Liihtiyaji ila tatabu'i lughat wa kuthrati lbahthi wataftishi fi lmaajim, kwa sababu neno ambalo litakalotumiwa ni neno ambalo linahitaji kufuatilia katika lugha, taaluma za lugha mbalimbali, wa kuthrati lbahthi, na kufanya wingi wa kufanya bahthi, wa kutafiti, wataftishi na kuchunguza. Yani linakuwa ni neno ambalo ili ulipatie maana lazima upate tabu ya kuanza kulichunguza na kulitafiti katika lugha, lipoje hili neno, limekaa kwa utaratibu gani na hali ya namna gani. Kimaarifa kwa watu wa balagha, neno likija katika mfumo wa namna hiyo linaitwa nini? Gharabatul istimal, ni neno ambalo linashangaza matumizi yake. Kwa hiyo mtu anapata tabu kuanza kulitafiti, lakini kadhalika kulikagua hilo neno fil maajimi, katika kamusi mbalimbali, kwa maana qawamisi matni lughati almutawala, katika kanuni mbalimbali zinazoelezea matni katika kurefusha majambo ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaona sehemu ya pili au mgawanyo wa pili katika sehemu za gharabatul istimal ni neno ambalo linakuwa lina aibu matumizi yake, kwa kuwa linahitaji mtu afuatilie sana lugha, lakini kadhalika afanye wingi wa utafiti na ukaguzi katika vitabu vya katika kamusi ili aweze kupata maana iliyo halisi katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Sasa katika kutafiti haya kuna a na ba, sawa? Kwa maana a ni nini? Faminhu, miongoni mwa hilo neno ambalo linakuwa ni nini? Gharabatul istimal katika mgawanyo wa pili, ma ni neno ambalo yu'tharu fiha ala tafsiri baada kaddin wa bahthin, ni neno ambalo linaweza kufahamika, lakini kufahamika kwake ala tafsiri, kwa tafsiri, yani kufahamika tafsiri yake baada kaddin, baada ya shida au tabu, wa bahthin, na baada ya kulitafiti sana, ndipo unakuja kupata maana ya neno hilo. Unaona kazi hiyo? Kwa hiyo sehemu ya kwanza au a ni lile neno ambalo linaweza kufahamika tafsiri yake, lakini baada ya tabu na kuifanyia utafiti ndio unakuja kubaini ala, kumbe maana ya neno hili ni hii. Hapo ushapitisha muda wa kufanya tafiti katika neno hilo kimaarifa, kwa mujibu watu wa balagha na haswa katika fasahatul kalima, hilo ni neno ambalo hatuiti nini fasaha, kwa sababu ni neno ambalo yuabu istimaluhu, linapata aibu kwa matumizi yake. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Nahau, mfano neno takaakaatum, takaakaatum, tunakwenda sawa? Bimaana ijtama'tum, kwa maana mmekusanyika. Takaakaatum, kwa maana ijtama'tum, min qauli Isa ibn Umar an-Nahwi, na hii ni kauli ya mmoja katika wataalamu wa lugha anaitwa Isa ibn Umar an-Nahwi, fundi katika ilmu ya nahwu. Huu ni mtu wa Basra, mtu wa Iraq, Athaqafi, huyu bwana mkubwa. Na watu wataalamu wa balagha huyu anamwita ni mtu ambaye bila shaka ni mtu ambaye amezama sana, wanamwita ni sahibu taaqiri fi kalami au sahibu taaqiri, sawa, fil gharib. Ni bwana mkubwa ambaye anazama sana katika yale maneno ambayo ni gharibu, maneno ambayo ni mageni kusikika au ni mageni matumizi yake, ndio anapenda sana huyu bwana mkubwa kuyatumia maneno ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Ukisikia maneno mageni haina maana hayajulikani kabisa, sio kweli. Mageni matumizi yake, manake yeye anayatumia katika sehemu ambapo pataleta shida kwa watu, ndiyo maana yake. Bwana mkubwa huyu ni fundi sana, alikuwa ni sahibu taqiri, sawa, fi kalami lgharib, Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kutumia maneno gharib katika qiraa zake, kusoma kwake na nini, alikuwa anapenda sana vitu vya namna hii. Bwana mkubwa huyu ambaye ni Isa ibn Umar an-Nahwi, yeye alisema maneno haya akasema, malakum takakaatum alayya ka takakuikum ala dhi junnatin ifranqau anni. Naye anaweza kusoma haraka haraka hapa ni mpela usomi hata kwa nini? Sasa huyu bwana mkubwa anasema malakum, nyinyi mna jambo gani nyinyi? Kwa nini takakaatum alayya, mbona mmenikusanyikia mimi hapa? Kuna nini mpaka mmenikusanyikia nyinyi katika hali namna hiyo? Katakakuikum, kama kuvile kusanyika kwenu, ala junna, kumkusanyikia mwenda wazimu. Sawa, ifranqa wa anni, ondokeni hapa, ondokeni, franqiu anni, ondokeni. Huyu bwana anasema maneno haya, na hapa maneno mara kadhaa alikuwa akiyasema kwa mtu anapoanguka kutoka juu ya farasi au kutoka juu ya punda, akianguka chini watu si wanakusanyika pale, ndio alikuwa anasema maneno haya huyu bwana mkubwa Isa ibn Umar an-Nahwi. Bwana mkubwa huyu anasema malakum, mna nini nyinyi? Takakatum alayya, mmenikusanyikia mimi. Katakakuikum ala dhi jannatin ifranqiu anni. Sawa, anasema kama jinsi ambavyo mnamkusanyikia mtu chizi, mwenda wazimu, ondokeni hapa bana, mnafanya nini? Mnakusanyika kusanyika, mnatafuta nini? Alikuwa anatumia maneno gharibu, maneno ambayo matumizi yake yanashangaza. Tunakwenda sawa? Sasa neno takakaa ni neno ambalo ili ulipatie tafsiri yake lazima uende katika maajimi lugha, uende katika kamusi, ndio unapata neno kaa kaa, maana yake ni takaa kaa, maana yake nini? Napata ijtamaa, si ndio? Walikusanyika katika hali za namna hiyo. Sasa neno likiwa hivi, kwa mujibu wa watu wa balagha, wanasema hili neno sio fasaha, kwa sababu ni neno ambalo yuabu istimaluhu lihtiyaji ila tatabu'i lugha wa kuthrati lbahthi wataftish, kwa sababu ni neno ambalo linataraji hilo neno kufuatilia sana habari za lugha, lakini kadhalika na wingi wa kufanyia tafiti na ukaguzi wa aina mbalimbali. Takakaatum, ukiambiwa neno hili lazima uirudi kwenye kamusi, ndio ala, kumbe ilikusudiwa. Sasa unaongeaje mtu wa lugha hii kwa namna hii, alafu wewe mpaka uangalie kamusi ndio ujibu? Auoni kama ni hatari hapo? Sisi tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? Huyu ni bwana mkubwa nani? Isa ibn Umar an-Nahwi, bwana mkubwa sahibu ta'qiri fi kalami al-gharib. Ni fundi sana huyu katika kutumia maneno gharibu katika hali za namna hii. Tunakwenda sawa? Lakini wanahau mushmakhirin, na mfano wa neno linaloitwa mushmakhiri fi qauli Bishri ibn Awana, sawa, katika kauli ya bwana mkubwa Bishru ambaye huyu anaitwa Ibn Awana, yasifu al-asada, huyu yeye alikuwa akimsifia simba, sio simba timu, simba mnyama alikuwa akimsifia. Tunakwenda sawa? Akasema nini bwana mkubwa huyu Bishru? Yeye anasema fakharra mudarrajan bidami kaanni hadamtu bihi binaan mushmakhirin. Tunakwenda sawa? Neno mushmakhirin ni neno ambalo gharib, ni neno geni katika matumizi yake. Kwa sababu gani? Ili upate tafsiri yake lazima uende katika maajimi al-lugha, katika kamusi ndio unapata maana halisi ya neno mushmakhiri. Sasa kwa kuwa hali ya namna hii, ili neno haliitwi fasaha kwa mujibu wa watu wa balagha. Tunakwenda sawa? Bwana mkubwa anasema fakharra mudarrajan, alikurupuka yule simba akanidondokea kwa nguvu zote, nami nikapambana nikajaza damu katika mwili wake. Anasema bidamin, akiwa na damu, kaanni hadamtu bihi binaa mushmakhir, namna alivyotapakaa damu kama vile mimi nimemwangushia huyo simba jengo refu kabisa likamporomokea yeye. Basi akajaa Damu. Yani Yanga ndo kafanya hivyo kwa Simba, hatari sana. Kamporomoshea. Sasa huyu bwana yeye alikuwa akimsifia Simba namna alivyokuja kwa ushujaa wake, lakini na yeye akawa shujaa pale, akapambana akamuua yule simba. Ndo anasema fakharra mudarrajan bidamin kaanni hadamtu bihi binaan mushmakhir, alivyoloa damu akatapakaa damu kama vile mimi ni mtu ambaye nimemporomoshea jengo refu kabisa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo mushmakhirin ni yani jengo refu sana, kwa ukienda katika kawamisi lugha au katika maajimi lugha, sawa, katika kamusi basi utaweza kubaini ya kwamba mushmakhir maana yake ni refu, jengo kubwa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lakini ili uipate tafsiri lazima urudi katika kamusi. Kwa hali ya namna hii, ili neno sio fasaha. Kwa mazingira kama haya lazima tuwe watu makini katika matumizi ya maneno. Ni gharabatu al-istimal. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo asitokee mtu akasema akisikia neno gharib anahisi ndio huyo msemaji kaanza kulisema leo. Lipo, lakini matumizi yake yanashangaza kwa sababu tafsiri yake haipo wazi, inataka mtu awe mtafiti sana na nini na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Ndio maana unaweza ukasema fulani fasaha sana wa kuzungumza, maana yake maneno yake yanaeleweka vizuri, ndio maana ya fasaha. Lakini ukasikia huyu bana fulani ana ilmu lakini sio mfasaha, maana yake cha mbele kinakwenda nyuma, cha nyuma kina, sio hana ilmu. Hapa naomba tuelewane. Kuna mtu anajua, labda mtu akiwa hajui kuzungumza maana yake hana ilmu, sio kweli. Na kuna mtu inawezekana akawa anajua kuzungumza sana na ilmu yenyewe hana vile vile. Yani ndio mambo yalivyo. Kwa mfano hata ukimtazama Ibn Taymiyyah, ukisoma kitabu cha balagha kinaitwa Al-Kafi fil Balagha, kama nitakuwa sijakosea, utabaini ya kwamba Ibn Taymiyyah ndiyo mwalimu wa Ibn al-Qayyim. Ibn Qayyim al-Jawziyya yeye ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, lakini Ibn al-Qayyim alikuwa ni afsahu, ni fasaha sana kuliko nani? Ibn Taymiyyah. Yani Ibn Taymiyyah alikuwa akikaa na wanafunzi hawamuelewi, lakini wakikaa na Ibn al-Qayyim wanaelewa vizuri. Unaona? Kwa hiyo usemi kwamba Ibn Taymiyyah hakuwa na ilmu, alikuwa na ilmu, lakini fasaha ni nani? Ibn al-Qayyim. Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuna wakati inawezekana akawepo mtu ana ilmu kubwa lakini sio fasaha, na mwingine akawa hana anachojua lakini fasaha, akiwaelewesha watu, watu kama wanaelewa hivi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo na mara nyingi sana watu ambao wana uwezo wa kuwaelewesha watu, watu wakaelewa, huwa wanajihisi wanajua wakati hawana wanachojua, porojo nyingi. Shida ndio inakuja hapo. Tunaelewana vizuri eh? Haya, tukienda namba B sasa. Hapa tumesema faminhu ma yu'tharu fiha ala tafsiri ba'da kaddin wa bahthin. Tumesema ni neno ambalo linaweza likafahamika tafsiri yake baada ya nini? Ya shida na utafiti, si ndio? Namba B ni nini? Wa minhu, miongoni mwa hayo maneno, ma lam yu'thar, ni yale yapo ambayo hayatambuliki kabisa ala tafsiri, katika tafsiri yake hakuna ukwenda katika maajimi wala kwenda sehemu katika kawamis, kamusi za aina mbalimbali zikupe majibu ya hilo neno, haupati kabisa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Miongoni mwake hapo maneno tafsiri upati, utalikuta neno lipo lakini halina tafsiri katika mazingira kama hayo. Nahau, mfano ukisema neno jahlanjaa au jahalanjau, jahalanjau, meona neno hilo jahlanjau min qawli abi Hamaisai min tamhati sabiriha. Sawa, hii inatokana na kauli ya mmoja katika wanavyoni wa lugha anaitwa bwana mkubwa Alhamaisa. Hamaisa huyu min tamahati sabiriha, alikuwa akielezea namna alivyoliona na kulitazama Wingu la mvua lilivyotanda. Ndio akatumia neno akasema jahlan jaa, jahla njaa, jahalan jaa. Ye kaona wingu limefunga, sawa, ye akatumia neno jahalan jaa. Hili neno ukienda katika maajimi utalikuta limeandikwa, lakini halina tafsiri. Sasa ndo anasema miongoni mwake yapo maneno ambayo yutharu lam yuthar ala tafsiri, hayakufahamika katika kamusi zinazotafsiri maneno, hayajafahamika hayo maneno. Tunakwenda sawa? Tena anasema jahlan ja lam yahudha aljudulu bitanawui. Sawa, anasema jahlan ja, limetanda wingu la mvua, wingu ambalo halikujiepusha kuwa juu ya kilele cha mlima. Juu ya kilele cha mlima ndio lile wingu limetanda katika maeneo hayo. Unaelewa maana yake? Huyu mtu alikuwa na falsafa kubwa sana hapa anayokusudia, lakini panahitaji akili iliyo salama ili uweze kubaini kwa mujibu wa watu wa balagha nini fasaha, nini sio fasaha katika mazungumzo au katika maneno, katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo leo tumesoma hii alqismu athani, kwa maana mgawanyo wa pili katika migawanyo ya neno ambalo linaloitwa gharabatul istimal, matumizi yanayoshangaza katika mazingira kama haya. Kwa hivyo insha Allah darsa yetu ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda, tutakwenda kutazama mgawanyo wa tatu, kisha baada ya hapo tutaingia katika majambo mengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo balagha, tuisome bitaaqulin mardiyan, kwa akili iliyo kwenda shule, tutaweza kufahamu mambo kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Jawahirul Balagha, kilichoandikwa na bwana mkubwa Asayid Ahmad Al-Hashimi. Na yoyote yule ambaye atakayetaka kujifunza darsa hizi, tunakaribisha mwezi huu na mwezi wa 12 watu kuja kujisajili hapa darasani kwetu insha Allah. Hakuna malipo ya aina yoyote, ni bure kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale wazee wa PDF, kitafute kitabu hiki katika PDF zako huko unaweza ukakipata, lakini madukani vinapatikana kwa wingi insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, ikiwa hiki tunachokifanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Allah tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.